Kwamba hii ODM baba amekaramika kuleta hii ODM na
Asante.
before hii ODM, before baba aage dunia, kulikuwa na furugu huko ndani, but watu walikuwa wanapigana kwa bedroom, wakikuja kwa kamera, venye tuko kwa kamera wanacheka. Nataka hao viongozi wakuwe hivyo hivyo, kila kiongozi aheshimu mwenzake, uwe mdogo uwe mkubwa, heshimu mwenzako. Nataka Oburu ndio amepewa mandate ya kuunganisha watu. Oburu mimi nampenda kwa sababu kuna wakati amesema Sifuna na Babu Owino ndio ameshika hiyo party. So mimi nataka niambie wale wadosi wa ODM waheshimu Babu Owino na waheshimu Edwin Sifuna na waheshimu chama na waheshimu wananchi, kwa sababu bila wananchi hakuna chama. Chama ni wananchi, chama sio Gladys Wanga. Gladys Wanga anapiga kifua kwa sababu amefanya looting pale kwake Homa Bay, ameiba pesa mingi na anajua akitoka akisema tu niko one term, Ruto ataweka yeye ndani. So ukiona wale watu wanapiga mdomo sana, ni watu ni wa binafsi, waende venye baba alikuwa anaenda. Baba akiona wananchi wamekataa, na step down. Hata dakika ya mwisho baba kama anaaga dunia alikuwa ameshaona ground ni mbaya na alikuwa amesha change twin. So hawa watu akina Gladys sijui akina nani waache kutupigia kifua. ODM sio yao. Bila wananchi, mbona hawakuenda peke yao? Walibeba wananchi wakaenda na wao. Kama hawa wanaweza, wako na numbers, mbona walinunua, walibeba vijana kutoka hapa Nairobi, kutoka Kisii, kutoka kaunti zote 47 wakamwaga Mombasa. Kama chama ni ya watu wawili hao wanafikiria, mbona walibeba vijana kuenda huko? Wengine hata bado wako huko wanateseka, wajapata fare ya kurudi. Vitu zingine hatutaki kuongea.
Na unazungumziaje William Samoei Ruto kualikwa na kukata keki?
Ruto alialikwa mzuri, akakata keki, akapea party leader wangu, alikula. Party leader wangu alikula keki.
Unafikiria ni nini ilifanya?
I'm trust. Hiyo hakuna party leader Oburu atrust Ruto. Sasa kama Oburu atrust Ruto na hizi nyangarika zingine zikapo nyuma,
Tuliona pia Winnie hakualika.
Winnie pia alikataa kukula. So mimi nataka niambie nishukuru Winnie Odinga kwa sababu Winnie Odinga alinong'onezea Oburu, amwambia unajua baba yuko na ni yule tu alikuwa na baba.
Ule.
Keki Oburu akaweka kwa mdomo akatupa chini. Nashukuru.
Pia maji alijifanya anakunywa.
Na pia maji waka wanasemanga aje kuchea maji.
Cheers.
Akadanganya anakunywa, Ruto akapiga taji yake yote, hii ikarudishwa huko glasi. Hiyo ni kuonyesha kuna kasoro hapo ndani, na hiyo ni kuonyesha Oburu hayuko tayari kusupport hii
Road, hivyo.
broad-based government, hayuko tayari. Hayuko tayari.
Na pia tukifuatilia pale speech ya Winnie anasema kwamba ODM ikutengenezwa kwa bedroom ama kwa ni in short akiwa anawadvise kwamba warudi kwa wananchi.
Ndio hiyo hata Sifuna alisema pale kwa matanga ya baba, akasema mimi ndio Sifuna bwana rais, na itabidi watu wa ODM wanyamaze au wananchi waongee. Shida ya Gladys Wanga anapiga mdomo mingi na hana ground. Hata ukienda pale Kakamega wanaulizanga Gladys Wanga huyu mama ni nani? Babu Owino anajulikana kuliko Gladys Wanga. Hata ile speech nani alitoa Oburu, watu nyumbani wamefurahia sana, wamesema sasa Oburu spirit ya Raila Odinga imemuingia. Alisema majenzi mshike kura, mamilioni mshike kura. Ndio uliona Ruto alimjibu akiwa Kakamega, akasema nimeona kiongozi wengine wanasema mshike ID, mshike kura ndio muwapigie wakuwe viongozi. Kwani yeye nani alimpigia?